Tumeishia pale sister amerudi ndani ingawa ameshajua ukweli kuhusu bibi yule ya kwamba sio binadamu wa kawaida. Wanakijiji walishangaa sana kuona maamuzi ya sister ni kubaki na bibi yule. Gasi wakakaribishwa chakula vizuri na wanakijiji wale, ila bibi yule hakuwa anakula, akasingizia tumbo linamvuruga chakula chake, apelekewe chumbani kwake ili tumbo likikaa sawa atakula. Wanakijiji wote wanafahamu asili yao viumbe hivyo huwa havili chakula cha kawaida na pia nyama havili nyama ya kupika bali vinakuka nyama mbichi. Wanakijiji wote wakawa wanaangaliana tu sababu wanafahamu ukweli wote. Basi bibi akapelekewa chakula chake chumbani kama alivyokuwa anahitaji. Wamepiga stori mpaka mida ya usiku wakaenda kulala. Usiku sana bibi yule njaa ikamshika, kumbuka hakula chochote. Akanyata polepole hadi kuelekea jikoni na kuanza kula nyama mbichi kwa kuwa ndio chakula chake kikubwa. Jamii ya viumbe hawa chakula chao kikubwa ni nyama mbichi za wanyama. Asubuhi imefika, sister na bibi yule wanawaga wanakijiji wale wenyewe. Wanaendelea na safari ya kumtafuta mtoto wake na sister. Wanakijiji wale wakawaga pia, ila wakamvuta sister kwa pembeni na kuambia sister kuwa makini sana na huyu bibi, umeshajua uhalisia wake, muda wowote anaweza kukugeuka, shika hii silaha endapo akitaka kufanya chochote uweze kujilinda. Ila sister akasema hapana, sihitaji silaha. Sister akamwambia dada yule, kila kitu kinachotokea kwenye maisha ni mipango ya Mungu, silaha pekee inayoweza kunilinda ni Mungu. Akimwangalia bibi yule anapata matumaini na kuona huenda atakuwa na faida kwenye safari yake. Basi safari ikaanza kuelekea kumtafuta mtoto wa sister. Tumeishia pale sister pamoja na bibi yule wameondoka kijijini pale na wameendelea na safari ya kumtafuta mtoto wa sister msituni. Jioni imefika hivyo wakapumzika. Wamewasha moto ili wapate joto kidogo. Wanapiga stori za hapa na pale hadi mida ikaenda sana, mida ambayo mwezi unaandama na kuwa kamili. Ghafla bibi yule akasema mimi naenda kufatuta kuni. Sister akasema kuni mbona tunazo nyingi za kututosha mpaka kesho. Bibi yule akasema hapana, nilikuwa na maanisha naenda kuwinda. Sister akasema chakula mbona kipo kingi tu. Bibi yule akakosa cha kujitetea. Mara ghafla mwezi ukaandama na bibi yule akaanza kubadilika, kucha zikaanza kurefuka, mwili unazidi kuwa na manyoya na kuwa mkubwa, uso unabadilika na kuwa wa mbwa mwitu, meno yanarefuka na kuwa na macho mekundu. Sister aliogopa sana kwa kuwa hajawahi kuona kitu kama kile. Aliogopa sana na kudondoka chini kwa uoga sana, mwili unatetemeka, hana nguvu kukimbia, anashindwa, amebaki kukiangalia tu kiumbe kile. Kwa uoga kiumbe kile kikajificha nyuma ya majani kwa aibu ili kisiweze kumtisha sister. Sister kwa ujasiri akasema unaweza kutoka huko nyuma, najua huna nia ya kunidhuru. Kwa uoga kiumbe kile kikatoka nyuma ya majani kikajua angalau sister uoga umeusha. Kwa uoga kiumbe kile kikamwambia ni kweli mimi ni moja ya jamii iliyolaaniwa na hatutakiwi kuwa karibu na binadamu na mara zote tumekuwa tukiwadhuru binadamu, ila mimi sipo kama wao, daima huwa siwadhuru binadamu. Chakula changu kikubwa huwa ni wanyama tu, lengo langu kubwa ni kukusaidia ili uweze kumpata mtoto wako. Nisamehe sana sister, sikukwambia ukweli. Sister akasema usijali, nilishaujua ukweli kabla hata hujaniambia, nilitaka tu nihakikishe. Kiumbe kile kikashanga, kwa nini hukuondoka ulipojua ukweli? Sister akasema Mungu wangu amenipa imani nawe hadi sasa hivi nipo na wewe, huenda kuna sababu maalumu. Isitoshe wewe ndiye uliyesaidia maisha yangu, ungekuwa na nia mbaya ungeifanya toka mwanzo. Tumeishia pale sister ameujua ukweli kuhusu bibi yule ya kwamba ni mbwa mwitu anayebadilika endapo mwezi ukiandama. Muda kidogo mwezi ukapotea, hivyo kiumbe kile kikarudi kwenye mwili wa kibinadamu. Bibi yule akamwambia nafahamu mtoto wako alipo, lakini sister akasema lakini nini? Gani muda wote kumbe unafahamu mtoto wangu alipo halafu unanizungusha huku kote? Bibi yule akasema ndio, ninafahamu yuko wapi, ila sio rahisi kuweza kumwokoa, ni hatari sana, unaweza kupoteza maisha. Sister akasema haijalishi mimi kufa, kikubwa mtoto wangu awe salama. Bibi yule akasema sawa, nitakupeleka, ila sehemu ninayokupeleka ndiyo kijijini kwetu. Hivyo watu wote wa pale ni mbwa mwitu ambao hawapendi kabisa binadamu, ukionekana tu watakufanya chakula. Desturi yetu ni kuwakamata wasafiri na kuwatoa sadaka na kuwafanya chakula. Huwezi kupona ukienda kule, hata mtoto wako hana muda mrefu atatolewa sadaka na kuliwa nyama. Sister anashangaa kutolewa sadaka na kuliwa nyama. Bibi yule anasema ndio, leo ni siku gani? Sister anasema leo ni Ijumaa. Bibi yule akasema Jumamosi saa 6 kamili za usiku ndio huwa sadaka inatolewa, sio mtoto wako tu, kuna watu wengi tu waliokamatwa wataotolewa sadaka siku ya Jumamosi. Sister anabaki kushangaa, Mungu wangu mwanangu, kuna umbali kiasi gani hadi hicho kijiji chenu? Sister akauliza. Bibi yule akasema ni umbali wa siku 2 njiani. Hatuna siku 2, siwezi kuona mtoto wangu anakufa halafu sina cha kufanya.
Tunaondoka sasa hivi na kwa uwezo wa Mungu tutafika mapema kabla hata ya hizo siku mbili. Hatua ya mwisho sister akasema inabidi tuondoke sasa hivi kwa kuwa kijiji chenu kipo mbali, hivyo safari inabidi tuanze mapema. Basi wakaanza safari kuelekea kijiji hicho. Jiani hakuna kupumzika kuanzia usiku mpaka asubuhi bado wanatembea. Sister akikumbuka aliambia usiku wa leo mtoto wako ndipo atatolewa sadaka, anazidi kuchanganyikiwa. Haraka sana wanazidi kuwahi ili waweze kuzuia sadaka hizo. Mida ya jioni kwa mbali wanafanikiwa kukiona kijiji kile kwa mbali, kuashiria wamekaribia kufika. Hatimaye giza linaingia, wanafanikiwa kuingia katika kijiji kile. Wamejificha na kupanga mipango ya kuingia kwa kuwa sister anajua akiingia kichwa kichwa na yeye atatolewa sadaka. Bibi yule akamwambia hawa wananifahamu, acha mimi niende, hawatanishtukia kwa kuwa ni mwenzao, acha nijaribu kwenda. Sister akasema sawa, ila kuwa makini sana wasije kukushtukia. Bibi yule akasema sawa. Basi bibi yule akaingia kijijini pale, kaingia kama mbwa mwitu. Wenzake wanamuuliza ulikuwa wapi usiku nyingi huonekani nyumbani? Bibi yule anawaambia nilipata matatizo kidogo safarini, hivyo nikashindwa kuwahi. Mbwa mwitu kiongozi wa pale akamuuliza ile dawa tuliyokuagiza iko wapi? Kumbuka bibi alipoweza kumsaidia sister alisahau majukumu aliyopewa, hivyo akadanganya kwa kusema ile dawa nilikuta imekauka hivyo sikuchukua. Kiongozi akakasirika, ila akamwambia wewe majukumu yako itabidi muda wa kutoa sadaka inabidi uchukue vichwa vya watu wataotolewa sadaka na uvizike. Huku sister anasubiri majibu mtoto wake aweze kuokolewa, huku bibi kapewa majukumu mengine. Sister anasubiri mtoto wake aokolewe kwenye kutolewa sadaka, ila mtu anayemtegemea amepewa majukumu ya kukusanya vichwa vya watu wataotolewa sadaka. Basi sister akaona akifanya uzembe anaweza kumpoteza mtoto wake, haraka akasogea, ameshika mti, amesogea, anasema mwachieni mtoto wangu la sivyo mtaumia. Mbwa mwitu wale wanacheka, walikuwa ni wengi sana, pia uwezo wao wa kupambana ni mzuri sana, yani sister hata angepewa apambane na mmoja wao tu asingeweza kutoboa. Kwa dharau akamwambia umejileta mwenyewe. Kiongozi wa pale akasema haya, mkamateni na huyu mumuweke kwenye list ile yamemshika sister. Anasema hapana, niachieni. Mara bibi yule akatokea kwa mbele na kumlinda sister. Mbwa mwitu wenzake wakamwambia unafanya kitu gani? Bibi yule akasema siwezi kuwaruhusu muendelee kuangamiza watu wasio na hatia. Mbwa mwitu wale wakashangaa. Kiongozi wa pale akasema hivyo na wewe umetusaliti, sio? Bibi yule akaunguruma na kutoa meno nje kuashiria anataka pambano. Viumbe vile huwa vina utaratibu, endapo ikitokea pambano baina ya mbwa mwitu na kiongozi hatakiwi kuingilia yoyote, na atayefanikiwa kumua mwenzake yeye ndiye anakuwa kiongozi. Hivyo mbwa mwitu wote wakakaa pembeni kuangalia vita hiyo. Bibi yule ambe ni mbwa mwitu akaanza kupambana na mbwa mwitu kiongozi wa pale. Bibi yule alikuwa ni mbwa mwitu mzee ambaye hana nguvu sana kulinganisha na kiongozi wa pale, hivyo aliumizwa sana. Mguu mmoja ukavunjika na hata kichani akapata majeraha makubwa sana. Bibi yule kwa bahati alimotea meno ya shingoni na kumganda kiongozi yule. Tila akifurukuta kutaka kutoka, bibi yule hamwachi, kujaribu kumrarua kila mahali anapoweza ili amwachie, ila bado bibi yule hakumwachia. Mbwa mwitu yule kafurukuta, mwisho wa siku akatulia akafa. Hakuna mbwa mwitu yoyote aliyeweza kuamini kama bibi yule mdhaifu amemuua mbwa mwitu jasiri na mwenye nguvu kuliko wote kijijini. Mila na desturi, atakayeweza kumuua kiongozi basi yeye ndiyo anakuwa kiongozi. Hivyo bibi moja kwa moja akawa kiongozi wa pale. Bibi akasimama mbele ya wenzake na kusema, kuanzia leo hatutatoa sadaka ya binadamu wala kuua watu wasio na hatia. Yeyote atakayefanya hivyo hukumu ni moja tu, kifo. Wote wakaunguruma kwa uoga na kumpa heshima kiongozi wao mpya kwa kuunguruma na kulia. Je, unadhani maswaibu yameishia pale au itakuwaje sister na mtoto wake? Basi usiache kunifollow na kuandika part 41.